Refresh.
Miongoni mwa superwoman ambaye aliweza kuhudhuria siku ya jana pia ni pamoja na Esma Platnumz, ambaye of course ni dada wa Diamond Platnumz, and tulipata nafasi ya kupiga naye story on Refresh na tukazungumza vitu vingi sana. Yeye ni superwoman, ni mtu ambaye anajitoa, ni mpambanaji, she's a hustler man. Hajaamua tu kubweteka tu kukaa na kusubiri apewe au aletewe. Ni mfanya biashara maarufu sana, of course tunafahamu, of course ana biashara zake kwa ajili ya mavazi, vitenge, vitambaa, vyote upande wa kiume na wa kike. So hapa amezungumza mengi kuhusiana na hustle zake. You get?
Labda kwanza nikwambie, kwanza wanawake tuache kujibweteka. Wanawake wengi wanapenda kuona kwamba labda mimi kakaangu ana pesa au mdogo wangu ana pesa au baba yangu labda ni tajiri. Kwa ulimwengu wa sasa hivi huwezi kumtegemea labda kaka yako na huwezi kumtegemea baba yako au ndugu yako yoyote. Unatakiwa mwanamke kama mwanamke, unatakiwa kwanza usimame mwenyewe. Ukiangalia mimi kwanza na watoto, na watoto pia wananiangalia. Hivi mtoto wangu mimi atachukuaje mfano kutoka kwangu? Atachukua mfano kwamba na mimi nilale kama mamangu alivyolala? Sio kweli. Yeah, sio kweli. Na hata watoto wangu nikikaa nao huwa nawapa mifano na namwambia, umeona mtoto wangu, umeona anko wako ana pesa. Sio kwamba ukae ufikirie ujibweteke kwa sababu anko wako ana fedha. Hapana. Tunatakiwa wote tutafute pesa, kila mtu atafute pesa yake. Kwa hiyo mimi najitafutia pesa kwa ajili ya watoto wangu na yeye Nasibu anajitafutia pesa kwa ajili ya familia yake. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Unazungumza nini tena kwa mwanamke wa Kitanzania ambaye pengine anatusikiliza na ambaye anasherehekea siku ya wanawake duniani? Neno moja tu kubwa ambalo atatembea nalo na ataishi nalo.
Mimi nataka niwaambie wanawake tuache kukaa nyuma, kwa sababu kuna ile kauli ambayo kwamba mwanamke yuko nyuma ya mwanaume, lakini sasa hivi wanawake tuache tu, yani wanaume wao ndo wawe nyuma yetu. Yani wanaume wao ndo wawe wanatusikiliza sisi, kwa sababu sisi ndo tumeshika nchi. Kwa hiyo sisi na ukija kuangalia kikawaida sasa hivi wanawake wengi ndo matajiri. Wanawake wengi uongo, wanawake wengi ndo matajiri sana, na wanawake wengi ndo wafanya biashara. Na wanawake wengi wanamiliki, tuseme tunamiliki nchi. Kwa mimi nawashauri wanawake wenzangu mnaonitizama hapa, tusibweteke. Kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi hata huyo mwanaume hahitaji mwanamke ambaye asofanya kazi. Mwanaume akikutongoza lazima kwanza atakuuliza, baby, unashughulika na nini kwanza? Yaani kwamba sio kwamba kuna mwingine sio kwamba anakwambia unashughulika na nini, kwamba labda anataka pesa zako, lakini anataka mwanamke ambaye mwenye akili. Mwanamke anayojishughulisha, mwanamke anayofanya biashara, huyo ni mwanamke mwenye akili, ana uwezo, mwanaume ana uwezo wa kusema mimi naweza hata nikaanza naye maisha nikamuoa. Siku sipo, yeye ataendesha maisha, atalea watoto, hatapata matatizo.
Refresh.